Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi na bado tupo katika sala mbalimbali za sunna. Leo tutazungumza kuhusu sala hii ya al-audati min as-safar, sala ya kurejea safarini. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka wenye ilmu wanasema yushra'u liman raja'a min safari qasidan amala bisunna al-amaliyya, inawekewa sheria au anawekewa sheria kwa yule ambaye aliyorejea safarini kwa kusudia kwa kutenda sunna ya kivitendo, kwamba anapaswa an yusallia rak'ataini, asali kwanza rakaa mbili, fi masjidi baladatihi, katika msikiti wa mji wake, kabla dukhuli manzilihi, kabla hata hajaingia nyumbani kwake. Kwa hivyo ni vizuri kwake yeye kama atakwenda msikitini kwanza atasali rakaa mbili sala ya kurejea ya safari, na ni rakaa mbili kama vile rakaa mbili za udhu zile, wa rakaatai, na kama vile rakaa mbili za sunna za maamkizi ya msikiti. Kwa hivyo la farqa bainaha illa fi nia, hakuna tofauti yoyote ile ya kuisali sala hii isipokuwa ni kunuia tu kwamba yeye anasali sala ya kurejea safarini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ala kuli hal, sala hii ipo na mwenye kutaka kuihuisha basi anakaribishwa, na hakuna makatazo yote yale yaliyoikataza sala hii kwa yule ambaye alikuwa hayupo katika mji wake kasafiri, kisha akarejea katika mji wake, basi sheria ya Kiislamu inamruhusu kujikaribisha na kusali japo rakaa mbili kama rakaa mbili za udhu au za maamkizi ya msikiti, kisha baadaye akarejea na kwenda nyumbani kwake. Na yote hayo ni kumwelekea na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumrejesha saliman, hali ya kuwa yupo katika hali ya salama na hali ya afya nzuri, na hii ni neema kubwa sana. Wallahu a'lamu wa ahkam.